Vinavyokuambia ni vigumu kusikia Mungu. Tunaenda kuviondoa hivyo vitu. Tunaondoa vitu vinavyokuzuia usisikie sauti ya Mungu. Tunaondoa makorokoro yote yaliyokaa ndani yako yanakuzuia wewe usimsikie mchungaji wako ambaye ni Kristo. Na lengo lingine pia ni kukufanya ama ni kufanya iwe rahisi kwako kumsikia Mungu. Hili somo linaenda kukufanya iwe, linaenda kukusababisha wewe iwe rahisi mno kumsikia Mungu, ili kila mtoto wa Mungu atembee katika uhalisia wa mapenzi ya Mungu. Hili somo litakusaidia kukuondolea vizuizi vinavyokufanya usimsikie Mungu, na likufanya uwe rahisi sasa kwako kumsikia Mungu. Maana kila mtoto wa Mungu apate kutembea katika uhalisia wa mapenzi ya Mungu na kufanya vitu kwa uhakika zaidi. Uanze kutembea katika uhakika. Ukifanya unachofanya, unafanya katika uhakika zaidi. So, hili somo litakuondolea vitu ambavyo vinakunyima uhakika ndani yako kwa ajili ya kumsikia Mungu, ili upate kumsalia Mungu matunda ukiwa hapa duniani. Haleluya. Katika kusikia sauti ya Mungu tunaangalia mambo fulani ama mambo kadhaa. Katika kusikia sauti ya Mungu tutaangalia mambo kadhaa. Tutaangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kwa nini ni muhimu kusikia sauti ya Mungu? Kwa nini ni muhimu kusikia sauti ya Mungu? Kuna umuhimu gani kusikia sauti ya Mungu yani? Na ni namna gani? Na ni namna gani? Kwa nini ni muhimu kusikia sauti ya Mungu? Na ni namna gani? Na ni namna gani? Sasa kuna vitu kama saba ama kuna njia kama saba ambazo zitatusaidia kuweza yani ambazo zitatuonyesha kuona kwamba kumbe ni rahisi sana kuweza kumsikia Mungu. Hakuna mambo kama saba ambayo tutakuwa tukiangalia hata mbeleni. Tutakavyo haya mambo yatatusaidia kuelewa kwamba yani itatusaidia kutujenga kwenye msingi wa kila siku kuwa kwamba tutakuwa tunamsikia Mungu kila siku anaposema na sisi. Haleluya. So na kutegemea kwamba uwe na shauku kutaka kujua zaidi na zaidi, uwe na kiu ya kutembea katika maisha yako, yani uwe na kiu ya kutaka kumjua Mungu ama kumsikia Mungu katika maisha yako ya kila siku. Uwe na kiu ya kuendelea na kuendelea katika kasi ya Bwana kwa sababu unaijua sauti ya mchungaji. Haleluya. So kujua zaidi na kutenda zaidi ni kwa sababu kila siku tuko kwenye yani tunahitaji kujua zaidi na kutenda zaidi kazi ya Mungu kwa sababu kila siku tuko kwenye mazingira ya kufanya maamuzi. Kila siku tunaamuka na mazingira ambayo yanatukarimu sisi kufanya maamuzi fulani katika maisha yetu. Hata kuna wakati maybe, acha nichukulie mfano Sister Rose ambaye anafanya kazi tao. Umeamuka, alafu ndani yako unasikia sauti nyingine inakwambia leo usiende kazini. Leo usiende kufungua kazi. Jana umeamka tu kitandani pap. Sauti ya kwanza, leo usiende kufungua kazi.
Ai, unaanza kuangalia mwili. Hii mwili ndio inaongea nini? Uchovu ndio unanifanya nini? Leo kuna uwezekano kuna hela sana. Lakini tena unaanza kujiuliza, ama kuna vile Mungu ameona hatari mbele na hataki niende nifungue kazi. Sasa unaanza kujiuliza, na nitakuwa aje na uhakika kwamba ni Mungu anasema nisiende kazini leo? Maana kila siku kwenye maisha yetu tunajikuta kwenye mazingira ambayo inatutai kufanya maamuzi. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So maana kwenye mazingira utakutana na mambo moja, mbili, tatu ambayo yanakutaka kabisa uweze kufanya maamuzi. Na unaweza ukakutana na mambo mazuri ama unaweza ukakutana na mambo mabaya, na inataka maamuzi yako uweze kuyafanya masaa hiyo hiyo. Mfano, unatafuta kazi na ukapata kazi tatu ni nzuri zote. Hapo unataka, inategemea nini? Sasa namna ya kufanya maamuzi. Kazi tatu zote ni nzuri. So utaamuaje? Eh? Anasema utaangalia mshahara, zote ni 30K, 30K, 30K. Na zimekuja wakati mmoja pap. Na ulikuwa desperate kwa ajili ya kazi. Zimekuja tatu tap 30K, 30K. Eh? Nini hiyo? Anasema yenye iko karibu na zote ziko South C.
Mwamini
Nilienda nikaongeleshwa.
mwamini ataanza kujiuliza yenye itampea nafasi ya kuabudu.
Sasa mimi sijui. Ni tafakari ya babu. Si hapo ndio unafaa ujifanyie maamuzi sasa.
Inategemea na maamuzi.
Ya, inategemea na maamuzi yako. Vile utakavyoangalia, utapima kila kitu. Ndio ufanya maamuzi sasa. Maana itategemea utakavyoamua. Kazi zote ni tatu. Eh? Sister Ria asema saa ya kuingia na kutoka. Mimi sijui.
Maamuzi ya
Hapo inategemea maamuzi. Maana unaweza pata hizo kazi zote inatoka masaa the same, unaingia masaa the same.
Unajua maamuzi ya kutafuta kazi ni sungumkuti. Ni sawa tu na maamuzi ya kutafuta mwenza, si ndio? Kutafuta kazi. Haya, umeenda ukapata kazi iko ni restaurant, bar na hoteli. 50K. Kaenda kwa kazi nyingine, hiyo ni hoteli peke yake. Wanalipa 15K. Kaenda ukakuta kwa kampuni ya kutengeneza pombe ni 100. Sasa yule aliniambia ataangalia mshahara. Na ukiendelea ukisema nitaangalia kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, Sister Milly, ile ya 100 ya kutengeneza pombe ni masaa 3 peke yake kwa siku. Ile ya 15 unakamilisha masaa yako ya 8 hours. Ile ya 50 saa 5 usiku. Sasa utaamuaje? Hata likija kwenye eneo la kutafuta mwenza, umepata wangapi? Kama ni mdada, umepata vijana wangapi? Watatu. Wa kwanza hana kitu, wa pili katikati, wa tatu Kweli kweli. Kila siku ukiamka unahitaji mazingira na tutaki tufanye nini? Maamuzi. Hata pia kwa maji the same same. Baada ya kijana watatu, wa kwanza ni mainjili tu, mambo ya Mungu tu. Wa pili 50-50, awekei manani sana. Watatu yeye na Mungu hawapatani, lakini naye ni tajiri kweli kweli, ana makari yani ona ni msichana young tu kama age ya Matthew, akiangalia anajipima anaona anatoshea, lakini kana manyumba
Kuna new arrivals.
makari hapo, yani maisha ni London.
Na kipande kama kumelimiwa.
So utamuacha mwenyewe. Sasa fikiria mambo hayo.
Majaribu ya mwenye haki ni mengi sana.
Majaribu. Hey. We. Eh? Hmm? So kila kitu kinaathiri utendaji wa imani yako. Yaani kila kitu duniani utakuta kinaathiri utendaji wa imani yako. Kinaathiri utendaji wa imani yako. Maana nikija kwa maeneo fulani kufanya maamuzi, obviously itaathiri imani yako. Itaathiri imani yako. Unajua hata kuchagua biashara ya kufanya si rahisi. Kutafuta kanisa la kwenda kushiriki si hivi hivi. Lazima itaathiri eneo la imani yako. Hata kuhama ni wapi uende uishi.
Nahamia plot unapata mwenye neighbor yako ni kisirani.
Yeah. Aya, wakati umeenda unatafuta mahali pa kuhamia, unaenda jirani, hapa nyumba inaweza kuwa. So hapo ndio mahali unahitaji kufanya maamuzi. Unahitaji uwe na utisani pia. Huyu jirani huyu, vile tu nilienda kuna nyumba next, lakini kisirani kweli huyu.
Ama upate nyumba ni nzuri, choo na bafu ni mbaya.
Kuna wakati tulienda tukahamia, tukitoka Kangemi tulihamia soko Mjinga. Tukaenda kwa plot, nikaenda kwa plot nikauliza majirani. Hii plot vile naiangalia, hii plot maji huwa ijai. Akaniambia hapana, maji huwa ijai. Na hata ikija inakunyaga kidogo, lakini inae. My friend, kile kilitutoa hapo ni sewage. Ilijaa, na kitu cha kushangaza, milango kwa mlango kama hapo imesimendiwa, mkitoka nje mnafanya mkuu hivi. Kumbe lengo la kufanya hivyo, maji huwa inajaa mpaka inafika juu. Tulitokea hapo kwa sewage. Tulitoka hapo karibu tarehe 16, kama hata hatujamaliza rent yetu ya kule. Ndio tukakujanga hapa hivi. Unaenda kazini, sewage imejaa. Alafu shida, wakati tunatoka job, watu wamejaa kwa keti. Wanaangalia, wanafanya tu vichwa hivi. Haki watu wanatuhurumia watu wenye pesa. Alafu wewe umekuja kwa keti, sasa ndio unafaa uingie huko. Sasa
Nawaambia nisongee.
hey, tuliaibika. Wale wanaleta wakati mwingine analeta mvua imejaa, ni nyingine na nguruma ndio ile inakuja. Mpaka wanaleta nini pambo ya kufuta maji nje. Yanaitwa maamuzi. Sasa nilifanya maamuzi ya kutafuta mahali pa ajabu sana. Unajua hata wewe, hata nyinyi nyumba ambazo mnaishi, kuna ukiingia ulifanya maamuzi, lakini kila ambacho umeanza kukiona kwenye hiyo nyumba unaanza kuregret. Mpaka unajilaumu, unajiuliza maamuzi gani nilifanya. Lakini nawaombea mwaka huu muhame at least. Watu wabadilishe manyumba, si ndio? Watu wabadilishe nyumba za nguvu. Glory to God. Mfanye maamuzi mazuri. Hallelujah. Jeremiah 10:23. Jeremiah 10:23. Jeremiah. Jeremiah nabii. Sasa hapo uanza kuwa makini Nitondoe kidogo alafu tutaendelea Jumapili ijayo.
Yeremia 10
Sasa hapo teka sikio kwa makini kabisa, Jeremiah 10:23.
mstari 23. Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake,
Njia ya mwanadamu haipo katika nafsi yake.
nafsi yake. Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Inaishia hapo.
Yeah.
Sasa hapo anze kuwa makini kweli kweli. Ukipitwa hapa, maana yake umekosa kutojifunza kusikia sauti ya Mungu. So, sana kuanzia kwenye nataka kuanza huwa nini? Kama kuanzia hapa utakosa, basi umejiondoa kwenye eneo la kumsikia nani? Mungu. Itabidi tena postpone. Maana watu watakuwa wakimsikia Mungu, alafu wewe bado umekwama kwamba haumsikii Mungu. Humsikii Mungu. Tusome tena kwa sauti ya juu. Soma tena kwa sauti ya juu.
Nasema hivi, Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Soma tena.
Nasema, Ee Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
So kuna kitu tunaona kwamba nafsi haina uwezo wa kukuongoza. Nafsi haina uwezo wa kukuongoza. Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. So ukitegemea kufanya maamuzi kuongozwa na nafsi yako, basi utajikuta tu kwenye makosa. Mistake, mistake, mistake. Maana Biblia inatuambia njia ya mwanadamu haimo kwenye nafsi yake. So nafsi haina huo uwezo wa kukuongoza wewe. Njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake. Kuna uwezo wa kufuata. Sorry, ngoja kidogo. So kulingana na hili utakuta kwamba kuna watu wanasema fuata moyo wako, si ndio? Kuna tofauti ya roho na moyo uko katika nafsi. So kama fuata moyo wako na moyo, itara ya moyo kwenye nafsi. So inamaanisha Biblia inasema njia ya mwanadamu haimo katika nafsi. So ukifuata moyo,
Nafuata nafsi.
yes, unafuata nafsi. So tayari umejiweka kwenye nafasi ya kufanya nini? Kupotea. Yes, true, kupotea. Mwanadamu hachaumbwa na Mungu awe independent. Mwanadamu hachaumbwa na Mungu awe independent. Hauchaumbwa na Mungu ujitegemee, isipokuwa unaweza kujitegemea. Hauchaumbwa na Mungu ujitegemee, isipokuwa unaweza kujitegemea. Maana wapo wengi. Adamu kwenye Biblia na Hawa waliamua kujitegemea, wakajiondoa kwenye msaada wa Mungu. Hao ndio mfano mzuri. Mungu akimuumba mtu, Mungu akimuumba mwanadamu hakumuumba ajitegemee, hakumuumba awe independent. Ingawaje mwanadamu anaweza kuamua kufanya nini? Kujitegemea. Haleluya. So Mungu alipompa mtu, alimpa uwezo wa kuchakua. Alimpa uwezo wa kuchakua, inaitwa maamuzi. Alimpa uwezo. Maamuzi ni sawa na sawati. Alimpa sawati, yani hiyo ulipewa free, inaitwa free will ya kufanya maamuzi. Kwenye free will ndio mahali pa kufanya maamuzi. Maamuzi yako, yani matokeo unayo, matokeo utakayoyaona ni Unajua matokeo yetu ni maamuzi yetu, si ndio? Maamuzi tuliyochagua ni nini?
Ndio matokeo yako.
Yaani matokeo tunayoyaona leo
Maamuzi.
Matokeo ya maamuzi yetu.
ni matokeo ya maamuzi yetu.
Ama matokeo tunayoyaona leo ni matokeo ya maamuzi.
Yes.
Ndio.
Hiyo imekaa sawa. Hebu anza kutafakari kwenye maisha sasa. Matokeo gani unayaona? Eh? Eh. Haya ni nini? Haya ni nini? Haya ni nini? Sasa tunaona tafakari ya baba. Ni maamuzi yako. Odi, ni maamuzi yako. Lakini ole mama anaombanga kwa bidii. Maamuzi yako si mbaya. Yanaitwa nini?
Maamuzi. Matokeo ya maamuzi yako.
Hata kenye unakiona kazini, wacha kulalamika sana. Ni maamuzi yako tu. Si ulichagua hiyo kazi? Ha? Si ndio? Ulichagua mwenyewe.
Pia kuna maamuzi huwezi
Kuna maamuzi ingine unalazimisha.
Eh?
Unalazimisha.
Sikiza. Lengo mojawapo la ukuaji, lengo moja, yani lengo mojawapo la ukuaji wa kiroho ni kujifunza kuitika katika maongozi ya Mungu. Ama kuitika katika maongozi ya Mungu. Ni kujifunza kuitika katika maongozi ya Mungu au kutii ama kujitiisha katika maongozi yake. Kujitiisha, kuitika ama kujitiisha. Mtu kwanza kuona ukuaji kwenye maisha ya mtu ni wakati ambapo anafikia kwenye eneo la kwanza kutii, kujitiisha ama kutii maongozi ya Mungu yanapokuja kwenye maisha yake. Na njia moja ya ukuaji wa kiroho ni neno la Mungu. Ukitaka kukua kiroho, jitiishe sana kwenye neno la Mungu, kusikiza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu linakuonyesha namna Mungu anavyoongea. Njia mojawapo ya ukuaji wako ni kujitiisha sana katika neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu litakuonyesha namna Mungu anavyoongea. Ukijitenga na neno la Mungu, umejitenga na sauti ya Mungu. Romans chapter 12 verse 2. Harakisha kidogo, muda umeyoyoma. So ukiona mtu anasikiliza sana neno la Mungu na kujifunza na kusoma Biblia, huyo mtu itakuwa wepesi kwake kwanza kutambua sauti ya Mungu. Maana neno la Mungu litakuonyesha Mungu anaongeaje na watu. Romans chapter 12 verse 2.
Nasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa
Msifuatishe namna ya
dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
bali mgeuzwe Yes. Yes. So, rudia tena.
Nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Ona, bali nataka tuwe makini pale. Bali msifuatishe nini?
namna ya dunia hii.
Namna ya dunia hii. So, hii inajaribu kutuonyesha kwamba mwanadamu haamui utendaji wa vitu vyake. Yaani mwanadamu haamui utendaji wa mambo yake au vitu vyake. Hauamuangi mwenyewe. Hauamui mwenyewe ama uamui peke yake, peke yako. Au maisha yako. Hauna, yani namna unavyoishi, mambo mengi kwa namna unavyoishi Si maamuzi yako mwenyewe. Yaani si kitu tu ulikaa ukabuni mwenyewe ukasema nahitaji kukaa hivi, nahitaji kukaa hivi. Nataka hapo unielewe tafadhali. Mambo mengi unayoona kwenye maisha mengi ulifuatisha namna. Haleluya. Kuna namna ya, hebu soma hapo tena, kuna namna ya, usifuatishe namna ya,
Nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii.
msifuatishe nini? So tunaona kuna kufuatisha, kuna kuiga, kuna kufanya kama.
Na
Mfano, nipeane mfano ndio tuelewane. Machaguzi yote ambayo imekufikisha ulipo leo hayakuwa ya kwako 100 kwa 100. Machaguzi yote, yani machaguzi yote ambayo umeyafanya kwenye maisha mpaka imekufikisha kwenye upo leo hayakuwa yako tu 100 kwa 100. Kuna kiwango kidogo chako na kuna kiwango kikubwa hakikuwa chako. Nitakwambia ni kwa nini. Mwanadamu ni matokeo ya influence. Mwanadamu ni matokeo ya influence. Mwanadamu ni matokeo ya influence. Nguo uliyovaa leo, kuna mahali ulifanya nini? Kuna mahali uliona, ulika tu mahali. Nguo uliyoivaa uliona. Nywele ulizoshishuka leo, wale ambao wameshuka, ulifumbua mwenyewe. Ulifumbua. Hata nguo yenye mama alivaa kwenye anniversary
Aliona mahali.
Nigerian China.
na ikamletea choto mingi. Kasema hiyo baile ilimfuta hiyo nguo ili hata kabla mama anniversary, wakati tu aliiona ilinyanyua. Ai, akasema hii nguo nayo imepamba kweli.
Nyanyua hisia.
Ilitekenya hisia zake kabisa. Sister Milly, huku shuka ni original.
Hapana.
Maji, huku kunyoa kwako ni original.
Niliona mahali.
Kuna nguo nyingine maji alivaa hapa, sikumbuki ni lini, lakini inaweza kuwa Sunday. Wakati nilimwona nikaona unainga. Unakumbuka? Unaweza kumbuka nguo maji ulikuwa naye ya black. Wakati niliona tu hivi nikaona mahali kwingine.
Alitoa huko.
Aliiga.
Mama, hizi nywele hata vitenge mnavyovivaa, kuna mahali umeenda ukakiona kikakuchochea kweli. Kasema mpaka hiki nitakinunua.
Kukosesha usingizi.
Kikakukosesha usingizi. Hata hii kushuka tu Rosi ameshuka hivi.
Aliona.
Usifikirie alienda akakaa chini akasema nataka kushuka style fulani. No, utakuta kuna mahali aliona sekamfuta akasema hii lazima mpaka nitaiweka hapa. Ila yako ni origin.
Aliona sharpshooter black na white.
Material ambayo wengi wanafaa ya nguo si origin. Kuna mtu ulikaa naye muda mwingi ukaona namna naye anavyofaa, ndio unaona ukapendezwa na muonekano ule ule. Ukikaa na mtu ambaye anavaa nguo za jeans jeans, yeah.
Utavaa hizo.
Kuna kakijana kengine, mnakumbuka kakijana kenye wana kanisa iko, ukienda na hii njia before ufika kwa mapikipiki hapa hivi, kwa makuni hapa hivi. Sikananyoa kama mchungaji. Kale kameacha nywele kubwa kama mchungaji wake. Kwenye tuliendanga mkesha siku moja. Na hakuwa ananyoanga hivyo. Na ndio sababu unaona kama mimi nanyoanga sana sana Jordan. Kuna watu hapa sitawahi waambia wanyoe Jordan, lakini watajikuta tu automatic. Saa hii hata ukimwambia atakwambia hii yangu, hii yangu, hii yangu. Au mtu atakulazimisha, lakini siku ipo Utajikuta tu yani umeingia tu pole pole, unaanza kuitoa yote. Yote. Kuna mali umefanya nini?
Meiga.
Hata kuvaa miwani. Kuna mahali mtu anakuwa ameona hiyo style, si ndio?
Teacher.
Yeah. Hakuna mtu anaamuka tu na anaweka kokos. Kuna mahali umeona mtu amevaa. Sister Rebecca.
Naona imefurahisha.
Unaona, ukiangalia sa mama na sa Rebecca ni tofauti. Kuna mtu aliona akamfutia, kuna mtu mama aliona akamfutia. Na mwenye uliona anafaa kubwa kama zako. Maana ukiona yule anafaa tudogo sana na tukufutie, ndio utaenda kununua. Lakini nakwambia mimi ni unique. Najua ni unique. Wewe ni unique aje? Tukianza kuangalia tu vile tuko nje hivi, material ya watu ni matokeo ya watu. Matokeo ya watu.
Ndio mtu anasema hakuna kitu kipya.
Yeah, kuna kitu kipya. Sisi ni influence ya watu wengine. Unajua hata wahubiri. Kuna mtu angalieni kwanza wale kuna Pastor Ezekiel alisema hata branch nyingi si zake. Siku hizi sasa mtu anaenda anashona nguo kama ya zile za kwake. Alafu bibi ya mchungaji tena anaenda anatengeneza kauni la kwake pia. Wanapiga picha. Unafikiria tu ni wale wa Mombasa.
Alafu anaweka bendera mbili kwenye.
Ya, ukifuatilia hata Pastor Ezekiel hawajui. Eh? Zinaitwa style. Hata style za kunyoa tunaona mahali. So Mungu anapenda kuinfluence machaguzi yetu. Mungu anapenda a-influence. A-influence. Yaani tunapofanya machaguzi, fanya machaguzi kwa influence ya baba yako. Kama vile ambavyo tunakuwa na influence ya mambo mengine, watu wengine, Mungu naye pia anataka awe influence kwenye machaguzi yetu. Ndio utakuta sisi wenyewe hatuamui jinsi ya kukua. Hata bidii yako ya mambo ya Mungu kuna mahali uliona. Ndio sababu ukitembea na watu wanaomba sana, utakuwa moto kwa kuomba. Ukitembea na watu ambao ni wa mshene, vitina, unakuwa hivyo hivyo. Tuko pamoja? Oi, tuko hapa kwa hii nyumba.
Amina.
Hata mavazi. Sisi wamama ambao tuko hapa, ukitembea na wamama ambao wanavaa smart, nguo zao tu nzuri, hivyo ndivyo utafanya. Lakini wakati huu unaanza kutembea na wamama wanavaa miniskirt, wanakuinfluence pia. Naanza kuvaa kama wao. Wanaume, ukitembea na mtu ana yeye na vest, mchana ajua ni kali, anatembea nje, ukitembea utajikuta na vest hivyo hivyo. Na kinyasa unazunguka mtaani. Unasema Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Influence. So Mungu anataka naye afanye nini? A influence nini? Machaguzi yetu. Watu wengine waliambiwa kuweni unique. Hata kubleach si unique, uliona mahali. Kujipatilisha ngozi ya mwili wako umeona mahali. Watu wengine wanaambiwa just be unique. Unajaribu kung'ang'ana, unajaribu kung'ang'ana, ni sawa na mtu kuambia ulinde wokovu kwa matendo. Ukitaka kuwa unique, tafuta barabara yako ya kutembelea peke yako na dunia yako. Lakini kama una interact na watu, utajikuta tu wanakuinfluence. Si vitu vyote ni vibaya, vingine ni vizuri, unaona mpaka unasema hiki. Hata vyombo vya makanisani hivi. Usifikirie kanisa likaanzwa, kanisa lilianza wakati sign hii. Wakati sign, speaker, Hata kuweka spika hapa tuliona mahali, kuweka pale tuliona mahali. Hii vile muundo wa hii si akili yetu.
That's why tuna mpango wa kubadilisha juu tuliona mahali.
Na hata yenye tutabadilisha. Kuna siku si tuliangalia hapa kwa online.
Haikuwa yetu. Hatukuona kwa roho.
Hatukuona kwa roho. Mtu anakuambia just be unique. Jaribu kuwa unique. Utang'ang'ana alafu unajikuta kwenye makosa. Maana utajaribu kufumbua vitu. Alafu itakupelekea wapi? Kwenye makosa. Si vitu vyote ni vibaya. Kuna watu wazuri wa kuiga, si ni kweli? Kuna watu wazuri wa kuiga.
Hata kama hawajaokoka, naweza waiga vitu zingine pia.
Haya. Ndani ya Yesu Kristo tumenyweshwa roho moja.
Moja.
So itakuwaje uwe unique wakati tumeshare roho moja? Wewe unataka kufanya huduma unique, kila kitu unique. Kumbuka tuna roho moja. Ndio sababu tunaambukizana. Tunaambukizana. Ukitembea na watu wananena kwa lugha, utanena kweli kweli. Yaani ukitembea na watu wako moto wa injili, hivyo hivyo. Tunaambukizana. Glory to God. Na tunashare roho moja. Manake ukitaka uende mahali usipitie, maana ukitaka uwe, yani ukitaka ujitenge peke yako, manake usipitie kwenye mabarabara iliyopo. Tengeneza barabara za kwako. Angalau unaweza ukajaribu kawa unique. Hebu rudi kwenye umetusomea tukimaliza. Tusomee number 1. Romans chapter 12 verse 1.
Mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo
hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
So ibada hapa ni mwenendo wa muamini, kujitoa kwake kwa namna ya Kristo. Ibada hapa anazungumzia mwenendo wetu katika Kristo, mwenendo wetu katika Kristo Yesu, tunavyojitoa kwa kumtumikia Bwana. So tuliona kuna namna nyingine mtu anaweza kuifuata ambayo tumeambiwa ni namna ya dunia hii, si ndio? Kuna namna ambayo mtu anaweza akaifuata ambayo ni namna ya dunia hii ambayo sio nzuri. Kwenye namna ya dunia hii hata mwamini anaweza akafuata. Waamini wengi kwanza wamefuata namna ya dunia hii, sio katika Kristo Yesu. Mwamini anaweza akaongozwa na mtindo uliopo duniani. Ndio sababu Biblia inasema namba 2 anasemaje?
Watishe.
Msifuatishe. Waliokuwa wanaandikiwa ni waamini waliokuwa Rumi, si ndio? So inamaanisha pia muamini anaweza akajikuta anafuatisha namna ya dunia hii. Na namna ya dunia hii mwandishi anatuonyesha kwamba ni namna ambayo si ya kimungu, sio namna ya Mungu. Kuna mfumo tayari ambao upo na mwandishi anajua huu mfumo upo tayari. Ndio sababu anasema msifuatishe, kwa sababu kuna mfumo uliomo kwenye hii dunia ambao si kwa namna ya Mungu, upo tayari. Ndio sababu mwandishi anasema msifuatishe, kwa sababu mfumo huo uko tayari. Glory to God. Ni mfumo ambao uko tayari. So kuna kukeuswa na kufanywa upya nia. Kuna kukeuswa na kufanywa upya nia. Yaani ufahamu, mindset. Unahitaji kukeuswa your mindset, ufahamu wako, nia yako ukeuswe. So anaposema namna ya dunia hii anamaanisha isiyo ya kimungu, isiyo ya kimungu. So waamini wengi wamefuata namna ya dunia hii. Ndio sababu anasema msifuatishe. Maanake anasema mkeuswe, muondolewe ufahamu wenu katika namna ya dunia hii. Haleluya.
Glory to God. Anasema kujua hakika. Hebu soma mali, anasema kujua hakika.
Nasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
Yes. Hakika. Hilo ndio kitu nilikuwa naongelea kwamba ndugu anataka mdada. Anasema nilikuwa naombea. Mdada anamuuliza una uhakika? Anakonga mwamba. So kuna kuwa na uhakika katika mapenzi ya Mungu. So ukiwa na uhakika katika mapenzi ya Mungu, basi utajitoa kwa bidii. Glory to God. Utamtumikia Bwana.
Naomba kuuliza, ina sababu sasa napata picha ya kuwa mwamini aliye na Roho mwamini na Roho Mtakatifu akiwa ndani mwake, anapotaka kutekeleza jambo, swali uhakika itamsaidia kujua anafanya uamuzi ulio sawa. Manake unapoenda kutenda utakuwa unajiuliza, is what I'm doing right before God? Alafu inakusaidia. Naomba kujua hiyo.
Hebu uliza tena. Au ni swali unauliza?
Nauliza swali.
Aje? Uliza tena.
The word uhakika inasaidia, je, inasaidia mwamini kutenda kilichochema machoni pa Mungu akiwa duniani?
Ya, sawa. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Kwenye muktadha wetu tunajifunza nini?
Sikia sauti ya Mungu.
Kusikia sauti ya Mungu, si ndio? So tumeona Mungu huongea, si ni kweli? Na tumeona Mungu anataka pia ainfluence nini?
Chaguzi yetu.
Machaguzi yetu. Tukasema kuna mambo huwa tunamuomba Mungu. Kuna mambo pia tunayafanya kama kutumikia Mungu ama umeambiwa ufanye hivi. So kwenye muktadha wetu ni wakati Mungu amehusika kwenye kitu. Maana si kila kitu huwa tunafanya Mungu ametuambia. So kwenye muktadha wetu ni uwe na uhakika kwa kile Mungu amesema. Maana Mungu hawezi kucontrol maisha yetu ya kila siku kila kitu. Si ni kweli? Kuna sehemu ambazo Mungu husika, kuna mambo mengine inakarimu machaguzi yetu. For example, niende kazi ama nisiende. Hiyo inataka nani? Mungu?
Wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Nikule nini nisikule nini?
Nikule nini nisikule nini? Uhitaji kuuliza Mungu cha kukula, si ndio? Nipende mke wangu ama nisipende? Unafaa uulize Mungu. Si ameshasema. So kuna mambo ambayo ni machaguzi yetu ya kila siku. Hata kuoka pia, wewe ndio uulize Mungu. Ati leo Mungu unaonaje? Nioke nisioke? Unafaa tu ujue, nafaa niende kuoka, si ndio? Yaani umesiwa? Bwana, ati umesiwa hebu niwaulize swali. Biblia inasema ombeni bila, alafu umesimama unauliza kabisa, hapa kuna uhakika Mungu anataka niombe kweli? Kweli unafaa uulize hilo swali. Amesema
Mbele bila kukoma.
haya, kuoka haihitaji sauti ya nani? Sasa ukianza kuuliza hapa kweli Mungu ana uhakika anataka nioke, wewe utakuwa unatafuta vitina tu, si ndio? Si kuoka wewe ndio unajua. So kwenye na uhakika wetu, kwenye muktadha wetu upo mahali ambapo Mungu anakuwa amehusika. Na kuna mambo mengine ambayo ni maamuzi ambayo huwezi ukayafanya peke yako, unahitaji Mungu ahusike ndani. Ndio nikapeana mfano kama kuoa, kutafuta kuoa,
Kanisa.
kutafuta kanisa. Na pia unaweza ukakuwa kazi tatu zimetokea. Unaweza kama una cha kufanya, unaweza ukamhusisha nani? Mungu. Sasa swali langu, wakati umemhusisha Mungu, unahitaji swali letu, je, umehusisha Mungu akusaidia kufanya machaguzi? Kwenye swali linakujia ndio uchakue kazi ambayo umechakua na ambayo ni uliuliza Mungu, si ni kweli? So wakati umechakua kwa hizo kazi tatu, una uhakika ile umeenda kuchakua ni Mungu amesema. Hapo ndio sasa Kwenye tunaangalilia ule uhakika wa kile ninachokifanya. Je, maana for example hapa tumeweka majukumu, si ndio? Tumeweka majukumu, si ndio? Mtu anaweza akakuuliza, una uhakika Mungu ndiye ametaka ukae pale? Unaelewa sasa? Sasa umuhimu wa kila tunajifunza ili somo kwa yale mambo saba tutakuwa tukitackle, ndio utakuja kujijibu kaona, oh, kumbe Mungu anatumia haya mambo kuongea na watu. So wakati niliambiwa nisimamie mahali fulani, ni Mungu aliniweka pale. Tuko pamoja sasa? So si uhakika tu wa mambo yetu ya kuoka na kadhalika, kwenda job. Uko kazini alafu unataka kutoka kazini mapema. Alafu unauliza Mungu, naonaje hapa? Niende nyumbani mapema? Sasa unajua tu kutoka kazini mapema ni mbaya. Utafutwa kazi ama utapigwa fine. Sasa hiyo unauliza Mungu, Mungu atafanyaje kwa hilo? Kwa sababu ni maamuzi yako na watu wa kazini. Haleluya. Ati?
Mungu awapige upofu wasijue kutoka kazi mapema.
Mungu awapige upofu. Semesha nani? So tumeona, hebu soma namba, tumalizie hapo namba, si ni namba 2. Hebu soma namba 2 kwenye imetaja mapenzi ya Mungu.
Inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua.
So tunaona muamini anaweza kaenenda kwa mwenye, either unaweza ukaenenda kwenye mapenzi ya Mungu, either unaweza ukaenenda kwenye mapenzi ya dunia hii, namna ya dunia hii.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu.
So kuna namna mwamini anaweza kaenenda katika mapenzi ya Mungu ambayo ni nini? Ni ya kumpendeza Mungu, si ndio? Ambayo ni makamilifu. Glory to God.
Amen.
So dunia haijui mapenzi ya Mungu ambayo ni mema au makamilifu. Dunia haijui hayo. Dunia haijui mapenzi ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Dunia haijui mapenzi ambayo ni makamilifu ya Mungu. So tumeona tayari kuna mfumo wa kufikiri ambao unaweza ukafuatwa mbali na Mungu. Kuna mfumo. Unajua mfumo anaposema msifuatishe namna ya dunia hii, alafu anakuja anasema mkeuswe nia zenu, inamaanisha mfumo huu si literally, mfumo huu uko kwenye akili ama ufahamu wa mtu. Ndugu hapo imekaa sawa? Anaposema msifuatishe nini? Namna ya dunia hii, mkeuswe nini? Nia zenu. So huu mfumo, namna ya dunia iko wapi? Iko ndani ya mtu. So si mambo yanayoonekana kwa mwili kwa damu na nyama. Ni kitu, ni mfumo wa kufikiri, namna unavyofikiri. So mtu anaweza akafikiri namna ya nini? Ya kidunia. Matokeo kile utakachofanya ni namna ya kufanya nini? Mumeshaijua kuna watu, kuna wa Hebrews. Kuna Biblia inazungumzia mahali kwamba na kwa Hebrews 10 what? Kwenye anasema dhambi ya makusudi, waliofanya dhambi ya makusudi na nini na nini. Hebu soma tumalizie tu hapa alafu tutaenda tumalizie tu. Kwa hiyo tutakuja na part 1 B C D ni C. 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 Haja nizungumzia tu kwa hiyo alafu tuachie pale.
Waibrania 10 mstari wa 26.
Yes.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Haya. Wengi wakisoma wanasema dhambi ya makusudi, si ndio? Si wanasema ukifanya dhambi ya makusudi hakuna nini?
Msamaha.
Hakuna msamaha. Tumekubaliana? Si hata tulijifunza. Tumefunzwa mara mingi. Ukifanya dhambi ya makusudi hakuna nini? Haya. Na kama amesema ukifanya dhambi makusudi hakuna msamaha. So anamaanisha, nataka tuchukulie vile watu tunachukulia. So inamaanisha kama hakuna msamaha hakuna kweli kweli, si ndio? Hakuna tena vile utatubu, si ndio? Maana si anasema hakuna dhabihu tena.
So ukifanya dhambi ya makusudi, si waamini ndio wanahubiriwa? Si wahubiriwa ni wale wameokoka. Umeshaokoka alafu ufanye dhambi makusudi, umejiondoa kwenye kitabu cha uzima, si ni kweli? Nataka nianzie hapa mpaka hapa. Makosa ambayo umeshawahi fanya, makosa ambayo umeshawahi fanya, ulifanya kiajali ama ulifanya makusudi? Kuna mtu anaweza fanya dhambi kiajali ajali? Kile unachofanya kwanza ulikaa, ilianzia wapi? Kwenye nia yako, ukachakata, ukachakata, Mungu akakwambia wrong, akaleta maandiko wrong, akaleta mtumishi wrong, akatumia njia zote ambazo huwa anaongea na watu, lakini ukafanya nini? Ukafuka mpaka ukaiba, mpaka ukakosea. So ukweli ni kwamba kama hilo andiko liko hivyo, na sisi tumeshawahi fanya dhambi makusudi. Maana hakuna dhambi sio kwa makusudi, dhambi zote ni makusudi. Unajua kitu ndio kiitwe dhambi, ukifanya study kutoka Genesis, ndio kitu itwe dhambi ni kitu mtu alikusudia, akachakata, akafanya maamuzi. So ukiitwa mwenye dhambi si kwa sababu mtu mwingine ametenda dhambi wewe ukahesabiwa dhambi. Vile watu wanasema watoto wabebe dhambi za, ndio kitubu tubu dhambi za watu wako. Hakuna kitu kama hicho kwa Biblia. Akiitwa mwenye dhambi ni kwa sababu kwanza alichakata, alifikiria, aliwaza yote, akasemaje? Acha niingie. So kama ni hivyo, sisi wote tulishajitoa wapi? Kwenye mbingu. Maana Sister Rebecca, kila siku ulikosea. Huwezi niambia ati unaamkanga tu pap alafu unakosea. No. Hapa uliona picha zote, Mungu akakupea hii, shetani akaleta hii, ukawaza kama mwanadamu, ukakaa, ukachakata, ukafikiria, ukafikiria before ufanye maamuzi. Ilianzia wapi? So before mtu ametenda dhambi.